Mtazamaji wa Power Media, mimi ni Isike Fredi the El Capitano, nahodha wa mchezo, lakini nyuma ya kamera naye shehe wangu Abu Ramadhani, na tukiwa kwenye mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani pamoja na mfungo wa Kwaresma, nikutakie wewe unayefuatilia Power Media mfungo mwema na pia iwe baraka kuelekea mwisho wa mwezi huu wa tatu ambao kulikuwa na masikukuu na vitu kama hivyo. Yosam Investment Limited inajihusisha na nini, kutokea lini na mkakati wake ni upi? Karibu kiongozi, jina lako nani?
Ya, mimi kwa majina naitwa Samuel Wihenge, ya, mkurugenzi na ni mmiliki wa kampuni ya Yosam Investment. Ya, Yosam Investment inajihusisha na mambo ya clearing and forwarding. Ni kampuni ambayo imefunguliwa mwaka 2020 na ndo kampuni iliposajiliwa kwa ajili ya kufanya mambo ya clearance and forwarding pamoja na kutransport goods kutoka bandarini kwenda nchi jirani. Sisi kampuni yetu inahusika sana na vitu hivyo clearance. Pia tuna yadi yetu ambayo ni ya matrucks, tunasafirisha mizigo container kutoka bandarini kwenda Congo, Zambia na Zimbabwe. Tuna over kama 20 trucks ambazo zinasafirisha container ya kwenda, na pia zikienda Congo huwa zinarudi na loose cargo ambazo zinarudi Dar es Salaam. Kwa hiyo pia pamoja na hapo Yosam Investment pia tunaagiza magari kutoka nchi jirani, nchi za Uarabuni kama Dubai, Japani na South Africa ni nchi ambazo tunaagiza sana magari. Kwa ukiangalia hata kwenye peji zetu utaona kwamba kuna magari sana ambayo tunauza huko nchi za karibu Zambia na Zimbabwe. Kingine pia Yosam Investment tunajihusisha na mambo ya insurance, tunatoa bima za insurance. Kwa hiyo ni vitu ambavyo hivyo tumejikita na tumeshaajiri zaidi ya wafanyakazi takribani 70 tumewaajiri, au ni wafanyakazi wanalipwa na kila kitu kipo, NCF kila kitu. Na tofauti na hapo tuna madereva pia tu ambao tumewaajiri takriban zaidi ya madereva 50 ambao tumewaajiri kama Yosam Investment. Kwa ni kampuni ambayo iko ndani ya miaka 5 toka tumeanza sasa hivi, lakini ina mafanikio makubwa. Ina mafanikio makubwa na tukitegemea Mungu akipenda mambo akienda vizuri mwakani tutaongeza matawi mengine zaidi zaidi kwa mikoa mingine kama Arusha, maana tulikuwa tunafikiria kufungua hata showroom kule Arusha kwa ajili ya kuagiza magari. Tunayo hiyo opportunity, kwa hiyo muda si muda tutafanya hivyo.
Ni mdogo, nikizungumza udogo au umri, ukitizama bado ni kijana ambaye mtu kijana mwingine anaweza kaa nyumbani akajiuliza, brother, wakati anafikiri kuja na hii idea, ugumu ulikuwa uko wapi na urahisi ulikuwa wapi, ili mtu mwingine ambaye anatamani naye kupiga hatua ajifunze kutoka kwako. Unaweza kumwambia nini kijana kwenye kuanzisha idea kama hii na kuisimamia?
Mimi naweza kusema kikubwa kijana ukitaka kufanya biashara kama hii inayofanya mimi, kikubwa unatakiwa kijana uwe mwaminifu. Kikubwa ni uaminifu, na uaminifu ndo mtaji. Mimi tokea naanza sikuwa na pesa, ila nilikuwa nimeanza kama biashara ndogo tu, kipato nilicho nacho nilifanya kazi za watu, of course before Yeah, kama winga.
Kama winga.
Kabla sijafungua kampuni ya Yosam nilikuwa ni dereva, nilikuwa nafanya dereva, nilikuwa nafanya kazi kampuni ya Be Forward Tanzania.
Yes.
Nilikuwa napeleka magari Zambia IT, kwa hiyo nilikuwa naendesha gari za Be Forward napeleka Zambia. Baadaye nikaenda nikafungua kampuni yangu, nikasajili kampuni. Lakini nilipata support kutokana na wateja niliokuwa nao na niliwaonyesha kwamba uaminifu. Kwa hiyo ni issue ambayo imeniletea hadi kupata wateja wakawa wengi, ni kwa sababu ya kuwa trust. Kwa vijana wengi mimi naweza kuwashauri kwamba sio tuwe trust, kwa sababu nimeona kuna mmomonyoko kidogo hapo, watu wengi, vijana wengi wa Tanzania hatuko wa uaminifu. Kwenye hili swala la uaminifu kidogo tunakuwa tunafeli. Kwa hiyo ndio maana tunashindwa kupenetrate na kufanikiwa. Kwa hiyo mimi ningependa sana vijana wawe watuige, hata kama tumefanikiwa sio sana, lakini watuige, wawe mfano wa kuiga kwa sisi ambao tunamiliki hivi vitu makampuni na tumeajiri watu kidogo. Kwa hiyo uaminifu ndio kitu kikubwa, ndio nguzo kubwa ya msingi wa mafanikio yetu ya Yosam Investment.
Bwana, hata kwa Mungu, Mungu anataka kudili na mtu ambaye ni mwaminifu, anafanya ibada vizuri, anafuata miiko yake, ndio Mungu pia umbariki mtu kwa urahisi sana, kwa sababu uaminifu ni kila kitu. Rais Samia Suluhu, mama yetu, mama wa taifa, ameliponya sana taifa letu kwa wakati fulani. Kwa hiyo nifanya biashara wakati huu unaofanya biashara na mama akiwa sehemu ya akiwa kiongozi wa nchi, unaweza ukazungumza mazingira yakoje, ili mtu mwingine, kijana mwingine ambaye labda afahamu aweze kujua kwamba wakati huu unafanya kazi kwenye mazingira gani, hasa rais akiwa mama yetu Samia Suluhu.
Kiukweli kwa upande wetu sisi, kwa mfano mimi naweza nikasema kwa mafanikio yangu ya kampuni yetu, kwanza cha kwanza nimshukuru Rais Samia Suluhu Hassan. Ni rais ambaye ametusaidia hata kupata leseni za kampuni na vitu kama hivyo. Yaani ni mtu ambaye amepunguza kodi. Kodi kwetu zimekuwa kodi za kawaida sana kwenye kulipia. Kwa hiyo tume penetrate kufanikiwa malengo yetu kutokana na uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba uongozi huu hata kipindi hiki kampuni ilikofunguliwa ni uongozi wa Mama Samia. Kwa hiyo hatujaona mtetereko wowote. Na hadi sasa hivi tunategemea kufungua hayo matawi mengine, tumaki tuna contract na SBT Japan. Tunategemea kufanya hizo contract muda wowote. Kwa hiyo nao pia waliuliza labda uhusiano nani, labda Tanzania amani ipo, maana walikuwa wananiuliza hawa SBT kutoka Japan, lakini nimewahakikishia kwamba amani ipo, utulivu upo na nchi yetu iko vizuri kwa kufanya biashara. Kwa hiyo sisi ni maajenti wazuri kabisa na tunasapoti uongozi wa Mama Samia na tuko tayari kushirikiana naye kwenye biashara yoyote ile ya kimataifa worldwide. Kwa hiyo hakuna shida yoyote kwenye biashara hizo.
Nataka nikuulize vitu viwili kwa muda kama sekunde 30. Kwa nini nisiende sehemu nyingine nije nifanye biashara na Yosam, niagize gari na Yosam, nisafirishe mzigo wangu Kongo, Zambia na Yosam? Hebu niambie kitu ambacho ni unique sana ambacho nikija Yosam nitakipata, inawezekana mahala pengine nisikipate kwenye ubora ambao ndio upata. Kila pili, kwenye mitandao ya kijamii mnapatikanaje Yosam Investment Limited? Mpo kwenye peji zipi na zipi, ili anatazama angalau naye akiingia sasa kwenye simu yake aweze kuona kile kinachoendelea. Karibu sana.
Cha kwanza Yosam Investment tuna cha kwanza tuna investment tulioweka ni kubwa. Tuna kwa mfano wateja wetu wanaosafirisha mzigo kwenda Kongo, sisi tunatumia traki zetu wenyewe, ni traki ambazo tunamiliki kama kampuni. Kwa hiyo hatuna ile ucheleweshaji wa mzigo sehemu husika unakokwenda. Pia kwa ukiagiza gari kwetu sisi tuna ile kwamba unaweza ukalipia 50%, lakini kampuni pia inaweza kampuni inamaliza kila kitu malipo kwa wakati ili gari iweze kufanyiwa shipping. Kwa hiyo mteja ukija kwetu kuagiza gari unaweza ukaja usije hata na full amount, unaweza ukaja na kiasi chochote kidogo, lakini sisi tukakuagizia gari na ikafika hapa Tanzania, ukaiona gari yako na ukafanya malipo yako wakati gari ipo hapa. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho ni advantage kubwa ukija kuagiza gari kwetu. Yes.
Instagram,
Yeah. Na sisi tunapatikana Yosam Investment Limited. Ukiingia Instagram, Facebook kote Yosam Investment Limited utakuwa umeona page yetu. Yes.
Makao makuu Dar es Salaam mnapatikana maeneo gani?
Makao makuu Yosam Investment Dar es Salaam yanapatikana Architecture Building Mnazi Mmoja, floor ya pili. Yes, karibu sana.
Bwana, shukrani sana mkurugenzi. Bwana, umeona kanzu mafuta ndo hizi kanzu ya chungu. Bwana mtazamaji, karibu Yosam Investment Limited, kijana wa Kitanzania ambaye ameamua kusupport ndoto za rais wa awamu ya sita mama yetu Daktari Samia Suluhu kwenye eneo la uchumi. Ameajiri vijana takriban 70 na ameniambia endapo mwaka unaofuata mambo yakiwa mazuri, kuna kundi lingine kubwa la vijana wa Kitanzania watapata ajira. Usikubali kuiba asubuhi kabla hajafika jioni. Mimi ni Isike, nyuma ya kamera Bura Ramadhani.